Baby, unajua mi sipendi unavyoishi hapa.
Mm. Sasa nitafanyaje mpenzi, na uwezo wangu ndo ulipoishia.
Kwa hiyo hata baada ya kunioa tutakuja kuishi hapa.
Mm. Of course yes.
Baby, kama itakupendeza twende tukaishi kwangu, maana nakaa kwenye nyumba kubwa alafu niko peke yangu.
Mm-hmm. Hakutakuwa na shida.
Hapana, haiwezi kuwa na shida kabisa.
Kama hakutakuwa na shida basi sawa.
Okay, twende.
Kwa nini leo? Si mpaka nifanye mpango kwanza wa kuhamisha vitu vyangu.
Baby, hapa hamna kitu cha kubeba hata kimoja. Twende, kila kitu kipo kule kule.
Da.
Okay, let's go.
Okay, basi ngoja kwanza nijiandae baby. Let's go.
Baby, sasa huu mkeka unaupeleka wapi tena jamani?
Aha. Baby, huu ni mkeka ambao aliniachia marehemu bibi, so siwezi kuuacha.
Ah, baby, uache bana.
Baby, ndio urithi pekee alioniachia huu.
Ndiyo najua, uache please. Kule kuna vitu vingi. Please.
Da.
Nielewe baby. Karibu nyumbani mpenzi.
Ah, asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante. Na hapa unaishi mwenyewe?
Hapana.
Nilijua unaishi mwenyewe, so unaishi na nani?
Naishi na wewe kuanzia sasa. Karibu. Basi twende chumbani, mengine tutazungumza kesho. Twende. Baby, kama nilivyokudokeza, mimi nasafiri na kwenda kwa baba kumjuza kuwa nimeshapata mchumba.
Mm.
Then nikirudi tutafanya mchakato wa ndoa.
Unahisi baba yako atanikubalia kweli mimi kuwa mkwewe?
Kwa nini akukatalie? Babangu anapenda tu mtu awe serious. Vingine kuhusu pesa, mali, babangu hazingatii kuhusu hizo.
Na ukiondoka leo utarudi lini?
Nitarudi kesho kutwa mpenzi.
Okay, mimi nikutakia safari njema mke wangu mtarajiwa.
Amen, mume wangu mtarajiwa. Alafu ulisema mwenye nyumba yako anakudai kiasi gani?
Anadai 180,000.
Oh, sasa pesa hizi hapa. Hii ni shilingi, hii ni kama 250,000.
Asante baby, shukran sana.
Kama nilivyokuambia baby, hakikisha uende kubeba vile vitu vyako kule nyumbani.
Sawa Mr. Beba.
Sawa basi mimi naondoka. Ubaki salama.
Okay, subiri basi niongeze na wewe huko kwa sababu nataka niende nikamlipe yule mzee pesa zake.
Oh, that's good.
Nisubiri hapo hapo.
Okay.
Pendeza.
Thank you baby. Ufike salama mpenzi.
Okay baby, bye. Take care.
Okay. Okay, bye. Dada. Dada. Sister. Psst, psst. Sister. Dada, dada.
Vipi kwani?
Ah, mrembo, salamu eti mimba.
Okay, unasemaje?
Mbona una maneno makali tofauti na muonekano wako?
Muonekano wangu ukoje?
Una muonekano wa kipole ila maneno yako tu ndo makali.
Okay, niambie shida yako.
Okay, bila kupoteza wakati. Yaani nilivyokuona tu nimetoka kuvutiwa na wewe mrembo. Hivyo naomba unipatie nafasi niwe boyfriend wako.
I'm sorry. Mimi boyfriend tayari ninaye.
Sio mbaya. Wenyewe wahenga wanasema kwamba cha mtu huliwa na mtu, chuma pekee ndo kinaliwa na kutu. Na kuomba nipe nafasi basi niwe hata mchepuko.
Yaani mtu ninaye, mpaka hiyo kutu ninayo pia.
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha na huyo mchepuko ninaye pia.
Dada, naomba unipachike sehemu yote ile kwa maana nitajisikia mnyonge sana kukukosa wewe mrembo.
Okay, nimekubali.
Wow. Kama itakupendeza basi naomba tupitie sehemu yote ile. Tukae tule, tunywe, tufurahie ili penzi letu jipya.
Okay, twende.
Okay, let's go. Jisikie huru mpenzi, agiza chochote unachokitaka hapa, pesa ipo.
Okay, waiter.
Baby, pesa hii utalipa kwa mhudumu wakati vinywaji, sawa? Mimi natoka naenda benki mara moja, nawahi kurudi. Nikirudi tunaenda zetu nyumbani au vipi?
Usichelewe basi baby.
Sichelewe, narudi sasa hivi.
Aya, agiza chochote unachotaka. Mimi nikija tu tunaondoka.
Ehe, we bwana we, afadhali umejileta mwenyewe.
Kondo umekaa unanisubiri hapo kisa hicho kideni chako, sio?
Kideni eh. Sasa nakwambiaje, naomba ukilipe iko kideni kisha uhame kutoka katika nyumba yangu.
We mzee, jiangalie wewe. Katika nyumba hii utaita nyumba hii? Hii ni kibanda cha kuku, sema umeamua kupangisha binadamu.
Kijana, naomba unilipe kodi yangu alafu uhame kwenye hiki unachokiita kibanda.
Sikia sasa, mimi sina cha kukulipa. Ila kwenye hicho kibanda chako kuna vitu vyangu vingi sana vya thamani. So unaweza ukauza hivyo vitu, alafu ukapata pesa yako unanidai na nyingine ya ziada utapata.
Ah, kijana unajifanya jeuri eh? Umesahau kwamba hiki unachokiita kibanda ndio nyumba ambayo imekustiri wewe kwa zaidi ya miaka 3.
Mzee, yaliyopita si ndwele. We ganga na maisha yako na mimi nasonga mbele na maisha yangu. Kikubwa kilichonileta hapa ni hicho, kuja kukwambia kwamba uza chochote unachoona kinakufaa humo ndani ili mimi na wewe tu tumemalizana.
Aha. Sasa haina shida. Mimi nitatafuta wateja.
Baridi, mimi naye tumemalizana mzee wangu. Naona nakata vitu.
Yeah, baby, afu mbona umechelewa?
Si unajua tena masuala ya benki, foleni nini?
Okay, nilikuwa bored.
Twenzetu nyumbani. You are welcome baby, jisikie upo nyumbani.
Asante, unaishi peke yako hapa?
Ya, naishi mwenyewe na mara nyingi sana kwa mpweke, ndio maana nimekuita hapa mrembo tu enjoy.
Oh, hongera.
Asante sana, vitu vidogo tu hivyo sijali.
Okay. Nimefurahi kupafahamu. Wacha basi mimi niende.
Utaondokaje mapema hivyo aisee? Nimetumia pesa nyingi sana, gharama kubwa juu yako. Alafu unakuja hapa nyumbani fast tu unataka kuondoka bila kufanya chochote.
Oh, sasa kama ulikuwa unataka si ungesema tu mpenzi. Maelezo yote hayo ya nini?
Ndo hivyo. Sasa unakuja nyumbani afu unataka kuondoka bila kufanya kitu. Kwani dada yangu wewe?
Basi baby, nenda kaoge, alafu ukirudi tutaingia chumbani kumalizana.
Okay, basi baki hapa ni kwa TV check check movie nini. Baby. Yaani baby leo na hamu na wewe. He?
Run.
Unajua baba, mkwe yule atafurahi sana.
Mm. Kwa nini?
Kwa sababu sikumwambia kama nitakuja na wewe. Alafu pia nilimwambia nitarudi baada ya siku 2, yani kesho kutwa.
Mm.
Sasa hivi tunavyoenda, yani kama nilikuwa nataka nimfanyie surprise.
Hayo mambo yenu ya surprise. Ipo siku utakuja kusurpriseiwa wewe.
Hamna bana baba.
Ah, mimi ndo nakwambia.
Twende, yani atafurahi sana akikuona.
Mm. Nakuaminia. Kwa hiyo tunakula mapochopocho.
Ndio, si unajua tena mambo ya mjini huko.
Eh. Huku kwenu kunaonekana kuna vichaa wengi. Sasa huyo chizi amesimama hapo anatafuta nini? Na hilo taulo sijui kaiva wapi. Sasa huyo mbona anatuangalia sana? Mwanangu, hebu tubadilishe njia. Sije akachukua mawe akatupiga bure. Alafu siku ya harusi yako kipambo tu upendezi.
Baba,
Wewe nawe baba mama nini? Hebu tuondoke. Au unataka huyu chizi mpaka atupige mawe?
yule sio chizi, yule ndo mkweo.
Eh? Sijasikia vizuri au? Eti. Hmm?
KP, na huyu ndo baba mkwe wako. KP, kwani shida nini? Mbona uko hivyo?
Naona aibu hata kuongea.
Twende basi nyumbani tukazungumza, uniambie shida ni nini.
Sasa tutazungumzaje na baba yuko pale?
Baba hana shida, usijali. Yeye tutamwashia TV, kisha sisi tutaenda chumbani kuzungumza.
Aha.
Yani babangu mimi ana shida, ulevi wake ni TV tu. Ukimwashia hapo anaweza kukesha mpaka asubuhi.
Umenitonesha kidonda. Oh.
Mme wangu!
Nimesema niache. Sioni sababu ya penzi hili kuendelea kuwepo ikiwa umefikia hatua ya kujiamulia mambo yako bila kunishirikisha.
Nisamee Gadisa mpenzi wangu, safari yenyewe ilikuwa ni ya ghafla.
Ghafla? Unazungumzia ghafla? Kitu pekee cha ghafla kwenye maisha ni chafya tu.
Gadisa mpenzi, sikuenda popote pabaya, nilienda kwa shangazi.
Wewe usinifanye mtoto mdogo. Unaenda kufanya mambo yako ya kiuni huko alafu unamsingizia huyo shangazi ambaye hata simjui.
Lakini bebi, tangu lini ukataka kujua ndugu zangu wakati hata kwetu tu hutaki kufika?
Ah, unajiona ulivyo na dharau eh? Yaani kwa kuwa sijaja kwenu kujitambulisha na kukuchumbia ndio umeamua kunionyesha madharau ya wazi.
Madharau gani tena jamani?
Si hilo la kutoka kwenda kudanga huko alafu unasingizia umeenda kwa shangazi yako.
Jamani bebi, mbona hutaki
We, mi sio bebi wako. Tena speaking of baby, unanikumbusha machungu nilikuwa nishaanza kuyasahau. Menina, unakataa kunizalia, unaniambia wakati bado, na kumbe kuna mtu mwingine unayempenda zaidi yangu.
Jamani, jamani Gadisa, muogope Mungu wako. Huyo mwanaume mwingine mimi namtolea wapi wakati hakuna mwanaume mwingine ninayempenda zaidi yako? Na isitoshe nilikwambia kuwa nisingeweza kukuzalia ikiwa hujaja kwetu kujitambulisha.
Kujitambulisheje? Yaani kwa akili yako nataka nije kwenu nianze kuzungumza. Kwa majina naitwa Gadisa Gadisa, natokea Ukonga, Dar es Salaam. Kimekuwa kipindi cha kutuma salamu redioni kile eh?
Jamani Gadisa wangu, sio hivyo.
Niache! Na kuanzia leo, sahau katika maisha yako kama kulikuwa kuna mtu anaitwa Gadisa. Shika hamsini zako na mimi nashika za kwangu. Niache bana.
Gadisa! Gadisa! Gadisa!
Sasa usisahau kuwapa salamu wazazi na uambie Jumamosi nitakuja, sawa eh?
Poa, na uje kweli sasa. Maana usipokuja si unalijua gubu la wale wazee.
Poa, hiyo uhakika, lazima nije.
Poa, love you.
Okay, I love you too.
Alafu baby wewe hujaachaga tu stori zako za uongo uongo.
Uongo wapi? Alafu mbaya zaidi watu wenyewe ni Wachina. Ninachokumbuka tu walinikamata. Baada ya hapo wakanigusagusa shingoni, mbavuni, mguuni. Baada ya hapo nikapoteza kila kitu. Nimekuja kuamka niko Muhimbili. Namuuliza nesi, ananijibu nina stroke. Vipi mama mtu, tayari nini?
Tayari nini sasa?
Naona kama unajisikia kichefuchefu hivi. Niambie basi nijiandae kuitwa baba.
Gadisa bwana, si nilikwambia nitakupatia mtoto wakati sahihi utakapofika.
Wakati sahihi ni upi sasa kipenzi changu?
Ni pale utapokuja nyumbani kujitambulisha, kutoa mahari na kunioa.
Sawa mama mtu. Wacha mimi niendelee kupiga dili zangu na Wachina. Wakijichanganya tu niwaibie miela kisha nije kwenu kukuchukua jumla jumla au vipi?
Hao Wachina wako safari hii watakuua.
Kwa hiyo sasa Elini, tunafanyaje hapo? Maana mwenzio mimi ndo nishazama mazima hivyo.
Gadisa bana, mambo yako. Sasa mtu mwenyewe unajijua kabisa una mpenzi. Na isitoshe unaelewa fika kuwa mimi nipo kwenye mahusiano. Na tena nishachumbiwa. Halafu leo hii hapa unanieleza kwamba umeshazama mazima. Huoni kuwa unachokizungumza haki make sense?
Najua unaweza nitafsiri kama nimechanganyikiwa, lakini nasema haya nikiwa na akili zangu timamu kabisa. Nimechoka mapenzi ya wiziwizi. Nataka uwe wa kwangu wa kudumu.
Na Menina je?
Yule naachana naye, yani tena hata bila kujiuliza naanzaje, faster tu. Vipi Ailini? Huamini kama naweza kuachana na yule kikaragosi kwa ajili yako?
Unamaanisha unataka kuachana na Menina ili uwe huru na mimi?
Ndiyo.
Ili uhuru huo upatikane pande zote mbili, inanilazimu na mimi niachane na Azibo, si ndio?
Swadata.
Sawa, nimekubali, lakini kwa sharti moja.
Lipi hilo?
Anza wewe kuachana na mpenzi wako, na siku ukiwa naachana naye lazima niwepo, japo kwa mbali nishuhudie, ndo na mimi niweze kuachana na Azibo. Okay?
Sawa, haina shida.
Jusco Production.
Whoa, whoa, whoa. Yeah, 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 yeah.
Mwah.
Yeah, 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 yeah. Anaitwa Gadisa, mtu wa matukio, alishaweka pamba kwenye masikio, kila kona kashapita, yani kama fagio, madem zake wote kawacha na vilio. Huyu Gadisa kisanga, haelezeki majanga, utamwambia kitu gani? Gadisa siyo jogo la shamba. Gadisa we, Gadisa.
Vipi mama mtu, tayari nini?
Tayari nini sasa?
Naona kama unajisikia kichefuchefu hivi. Niambie basi nijiandae kuitwa baba.
Gadisa bwana, si nilikwambia nitakupatia mtoto wakati sahihi utakapofika.
Wakati sahihi ni upi sasa kipenzi changu?
Baba, umenishtua. Unakujaje kimya kimya hivyo?
Pole kwa kukushtua binti yangu, lakini wala sijaja kimya kimya. Pengine tu kuniona kwa sababu unaonekana upo katika dimbwi zito la mawazo. Ni nini shida? Ni yule yule kijana Gadisa, si ndio eh?
Ndiyo baba.
Anakusumbua na nini tena? Au ni yale yale tu, anataka kupanda mbegu katika shamba ambalo bado hajalilipia?
Ni mengi tu baba, lakini nisingependa kujadili na wewe mzee wangu.
Najua binti yangu. Leo naomba ufanye mpango uende kwa shangazi yako ukamtembelee, maana ni muda mrefu sasa umepita toka mlipoonana kwa mara ya mwisho. Nafikiri itakuwa ni fursa kwako pia ya kumweleza anayokukabili na anayokusumbua, na yeye akiwa kama mzazi wa kike atajua ni namna gani ya kukushauri na kukusaidia.
Sawa baba, asante.
Karibu.
Yaani ndo niachane na Azibu wangu?
Sasa nimtafutie sababu gani ili nimwache mazima?
Maana kusema ule ukweli, mimi Azibu wangu bado nampenda sana.
Hata hivyo nimechoka, nimechoka, nimechoka. Maana mtoto kwake sipati na hana faida yoyote katika maisha yangu. Bora Ilini nikiwa naye vi out out vinakuwa vinikosi na vichenchi chenchi nakuwa navipata.
Ingawa mkaka watu hana kitu, lakini ananipenda, ananijali na kunithamini.
Ye kutwa na kupenda, I miss you na kuhitaji baby. Yaani tunakuwa kama watoto wa shule ya msingi bana. Mi yule dem lazima nimteme bana. Yaani ye kutwa. Yes! Imeenda. Mungu anipe nini tena mimi jamani?
Gadisa, Gadisa.
Studio.
Wao, mama angu huyo.
Shikamoo baba.
Marhaba, za safari.
Nzuri tu baba. Unaenda wapi tena asubuhi asubuhi?
Ah, kuna sehemu naenda kuweka tu mambo sawa, ila nitawahi kurudi. Vipi lakini shangazi yako hajambo?
Hajambo.
Nawe vipi, umeshakuwa sawa sasa eh? Hakuna jambo lingine tena linasumbua akili yako eh?
Nipo sawa kabisa baba.
Ah, basi heri, karibu ndani, mimi nitarudi baadaye kidogo.
Lakini baba, si uniambie unaenda wapi?
Nakwenda kuhakikisha hakuna jambo lingine lolote litakalojitokeza kusumbua akili yako. Hodi. Hodi hapa. Wenyewe. Hodi hapa. Habari yako kijana? Vipi, hujambo? Kijana, nakusemesha, uko sawa? Kijana, siku hizi umekuwa bubu na kiziwi?
Gadisa we Gadisa, Gadisa we Gadisa, Gadisa we Gadisa, hebu badilika.
We kijana, kijana, we kijana. Inavyoelekea unaupenda ububu wewe. Basi swala hilo ni dogo sana, niachie mimi.
Halo.
Baby, yule mpuzi amesharudi. Sasa leo ndo namalizana naye ili tuwe huru na mapenzi yetu baby wangu. Kaa tayari, muda wowote nakuita ili uje ushuhudie jinsi ninavyombwaga. Ukae tayari baby, nitakapokuita uje kule nyuma mtaani kwenu kwenye zile nyumba ambazo bado hazijamaliziwa. Baby, uje faster. Au vipi?
Poa.
Vipi, uko poa?
Safi tu ba mtu.
Hebu tulia kwanza.
Vipi mpenzi, kuna nini kwani?
Umenikosea sana. Naomba tuachane.
Kwa nini tuachane? Nimekukosea nini jamani Gadisa?
Ulienda wapi?
Jamani, si nilikuwaga naenda kwa shangazi yangu Kibaha.
Umeniaga mimi? Yaani kunitumia kama message yako kamoja ndo unasema umeniaga? Na message yenyewe umeituma tayari ukisha kuwa umeshaanza safari.
Jamani Gadisa mpenzi wangu, sio hivyo.
Niache!
Shangalabeta manyangala mpilipili mkokotembo na lichenche. Umeuomba ububu na zawadi ya ububu ndiyo ninayokwenda kukupatia. Wakulu, naomba mumfunge mdomo kijana huyu akose kauli katika maisha yake yote. Tusichangalabeta manyangala mpilipili mkokotembo na lichenche.
Gadisa.
Hongera sana Gadisa kwa kile ulichokifanya pale. Nimeamini kuwa unanipenda, lakini nikwambie ukweli tu, siwezi kumwacha mpenzi wangu wa moyo kwa sababu ya mchepuko.
Eh?
Habari ndio hiyo. Hebu acha utani wako bana, mimi nipo serious ujue. Siwezi kumwacha azibu wangu kwa sababu yako. Siku nyingi sana nilitamani kuacha kumsaliti, lakini sikuweza kuchukua maamuzi. Ila leo nimeweza. Kwa heri Gadisa. Wewe niigizie hivyo hivyo, lakini mimi kiukweli siwezi ku Wewe umekuwaje? Hebu nitolee balaa lako huko.
We! Ishia hapo hapo. Kelele! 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 Kelele!
Dibozi Manuva. Yeah. Dibozi Manuva. Dibozi Manuva.
Poa sasa na mimi. Wewe ukifika hakikisha unanipigia simu ili nijue kama umefika salama au vipi.
Poa, nitafanya hivyo wala usijali. Acha kwanza niwahi kabla wanafiki hawajampigia simu dada kumwambia kuwa mimi silala nyumbani.
Poa, ufike salama.
Wewe ngoja kwanza.
Vipi?
Unaniachaje sasa?
Unaniuzia? Sasa ungesema mapema nisingechosha mdomo wangu na akili yangu kukutongoza.
Hebu acha basi kauli zako za kishujaa na udhalilishaji. Mimi sio msichana wa hivyo.
Kumbe wa vipi sasa?
We sikia, umetoa kauli za kudhalilisha utu wangu na mimi sishindwi kukutoa akili vile vile. Nimeamua tu kukuvungia. Haya, ndo tuseme sijiuzi. Mimi nyumbani nafikaje? Hebu nipe hela sabuni na nauli bwana.
Yaani ndio leo tu tumelala, umeshaanza na kunibebesha mizigo kama babako mzazi. Da!
Hebu acha dharau ji. Yaani kulala nilale na wewe, afu hela ya sabuni na nauli itoke kwa babangu kweli?
Haya basi, mambo yasiwe mengi. Kamata hii.
Ya nini?
Nauli na sabuni.
Mbona sikuelewi?
Usichoelewa hapa ni kipi sasa? Hii 1200. Shilingi 700 unatumia nauli yako ya kutoka hapa mpaka Vingunguti. Inabaki shilingi 500. Hiyo shilingi 500 unanunua sabuni ya unga au ya kipande. Ila kwa ushauri wangu mimi, nunua ya kipande ambapo utafulia, ikibaki unaogea. He. Sasa hapo kosa langu liko wapi jamani? Makubwa.
Day 7, day 7, Lord Kana.
Azibo. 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 Azibo.
Mzigo wako upo nje hapo.
Ah, ndugu yangu najua nilipokosa ndugu yangu, haya yanazungumzika.
Sifungui, wewe nenda popote kwingine unapopajua Gadisa, mimi nimekushindwa. Wewe ni gunia la miba kaka, ubebeki kichwani wala mgongoni. Kila siku nakwambia kitu hicho hicho, usilete wanawake humu ndani, tafuta pa kuwapeleka basi. Wewe unielewi.
Azibo, Azibo. Azibo.
Mimi sikufungulii, wewe fanya ondoke mzee.
Na kuahidi kaka, sitorudia tena kuingiza msichana yoyote humu ndani. Ni shetani tu alinilazimisha kutongoza. Na kama unavyojua kaka, nikishatongoza mwisho wake lazima iwe faragha.
Sasa yako unajitetea au unajisifia?
Azibo ndugu yangu, na kuahidi sitorudia tena. Naomba urudishe moyo wako nyuma. Ukinifukuza hapa mimi nakuwa sina pa kwenda, nitadhalilika hapa mjini.
Kafue kwanza mashuka na uniahidi kuwa hutofanya tena zinaa humu ndani.
Sawa, nashukuru kaka. Na kuahidi sitokuja na msichana tena humu ndani. I swear.
Na iwe hivyo kweli sasa. Sio mimi na kesha usiku kucha viwandani kwa Wahindi, narudi huku nakutana na mambo ya ajabu. Inakuwa sio poa.
Haitajirudia mzee baba. Vipi? Sabuni iko wapi?
Huko huko.
Halo.
Wewe hivi umelala wapi?
Kwa nini dada? Mimi mbona nimelala nyumbani?
Na sasa hivi unaenda wapi? Mbona kama unatembea?
Ninatoka dukani naenda nyumbani.
Haya, nilikuwa na wasiwasi sana. Maana yake mama yake na ujana usiku alinipigia simu kuniuliza kulikoni. Maana alisikia kama tunahama. Mimi nikamjibu hatuhami na hatuna mpango huo.
Dada bwana, baadaye basi.
Haya poa basi, mimi nitarudi wiki ijayo.
Haya dada.
Sasa kama haujalala nyumbani, ilikuwaje ukampatia dada yako maelezo tofauti na haya?
Nilihofia angechukia, maana hapendi nilale nje na nyumbani.
Sawa. Ni muda gani sasa tangu dada yako alivyoondoka?
Ni siku 4 tu afande.
Kuna mtu yeyote unayemhisi au siku chache kabla ya tukio ulimkaribisha nyumbani?
Hakuna ninayemuhisi wala nilimkaribisha ndani afande.
Sawa. Je, ni vitu gani vilivyoibiwa? Unaweza kuviainisha kwa majina?
TV inchi 32, masofa ya pinki, kompyuta na begi la dada la kaki, na ndani kulikuwa na pesa.
Unaweza ukakitaja hicho kiasi cha pesa ni kiasi gani?
Sijajua afande, lakini dada aliniambia kuna pesa na nisifungue begi lake.
Sawa. Mimi maelezo yako nimeyapata vizuri. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha tumefanya kazi yetu vizuri. Kikubwa tu tunaomba ushirikiano wako, kwa sababu tunajua muda wowote tunaweza tukakuhitaji kwa ajili ya kupata ushahidi juu ya hili. Cha kukuomba tu ni kimoja, hakikisha simu yako isizimike, iwe hewani muda wote.
Sawa.
Karibu sana.
Sawa.
Sasa mzee, si tumemaliza.
Aha. Mmevipanga kabisa eh?
Kila kitu tayari.
Ah, fresh. Sasa kama vipi nyinyi? Sasa hivi nyinyi kamateni hii alafu baadaye nitawacheki. Simpo au mnatoka? Sie tupo.
Haina shida.
Haya, baridi.
Ah, subiri subiri bana.
Wewe unahofia nini bana? Twende tu ndani.
Hamna bana. Unajua kabisa mimi nishakuwa na mahusiano na Ajibu. Afu leo tena niingie mchumbani mimi nitaonekanaje?
Sasa si zamani, wakati wake ushapita. Au bado mnatakana?
Hapana bana, sio kwamba tunatakana kiukweli. Unajua kabisa humu ndani mimi nishalala sana. Alafu leo hii tena nikalale na wewe. Hivi kweli?
Mimi sioni kama kuna tatizo mpenzi. Isitoshe mtu mwenyewe hayupo hapa, akashaenda kazini kwake. Na kurudi huyo ni mpaka kesho asubuhi. Nitawahi kukutoa kabla hajaja.
Basi sawa, twende.
Anaitwa Gadisa, mtu wa matukio, alishaweka pamba kwenye masikio, kila kona kashapita, yani kama fagio. Mademu zake wote kawacha na vilio. Huyu Gadisa kisanga, haelezeki majanga. Utamwambia kitu gani? Gadisa siyo jogo la shamba. Gadisa we, Gadisa, Gadisa we, badilika. Gadisa we, Gadisa, utakuja kudhalilika. Gadisa we, Gadisa, Gadisa we, Gadisa, Gadisa we, Gadisa, hebu badilika.
Dai7
Eti show kama hizo Azibu anaziwezea wapi bana? Yeye kutwa nzima anawaza kuchanganya mali ghafi hizo kwenye viwanda vya ile mibakshoti, ile mitindo ya dogi, ile mikokochi death pale kati. Sio poa mpenzi wangu, au unaonaje? Eh? Azibo. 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 Azibo, acha basi Azibo. Oya Azibo. Mwanangu mimi naenda wapi mwanangu? Oya Azibo. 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 Oya Azibo. Azibo. Ah! Ah!
Day 7, day 7, Lord Kanani.
Sasa sikia mwanangu, muda mzuri wa kupiga mshindo ni saa 8 usiku na si vinginevyo. Halafu pia kaa ukikumbuka ya kwamba safari hii tukishafanikisha tu, wewe unachukua maasset, ma TV, masabufa na manini, halafu mimi nachukua pesa. Deal? Haya fresh, haina noma.
Halo kaka.
Hey, hello. Gadisa, vipi za huko mdogo wangu?
Salama, vipi upo hapo nyumbani?
Ah, sipo mdogo wangu, nimetoka hapo muda si mrefu. Nimepata dharura aisee, naelekea Zanzibar mara moja, kuna kimeo naenda kukimaliza kule, alafu baada ya siku chache mimi nageuka. Vipi lakini? Kwema?
Nilikukumbuka tu kaka, nitaka nije nikusalimie hapo nyumbani. Ila kama haupo hapo, wewe usijali, mimi nitakuja ukisharudi hapo nyumbani.
Haya, haina noma, mimi nikirudi nitakutaarifu.
Haya, sawa kaka, usijali.
Sasa kaka, kama unavyoona sisi hapa tuko wawili na hiki chumba tunakilipia kwa awamu, na makubaliano tuliyoweka ni kutokumkaribisha mtu. Sasa sijui nikusaidiaje ndugu yangu.
Lakini huyo bro wa chumba cha tatu si kakako kabisa. Unaonaje ukienda kupoa naye? Maana pale anaishi peke yake, au unamwandafia kwa zile skendo zake za ujambazi.
Nishaongea naye. Sema yeye hayupo, amepata dharura katoka.
Njoo nje mara moja.
Oya, oya. Oya, kuna nani ndani? Oya. Oya. Oya, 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 oya. Oya.
Kaka, naomba dakika chache, walau dakika 5 tu, kidogo tu, nimalizane humu ndani na shemeji yako kaja. Warai kaka, nikimkosa huyu nakuwa nimeharibu CV zangu zote zote, nakuwa nimeharibu. Kidogo tu, dakika 5 kaka. Wewe waungwana kwema?
Huyu sasa amezidi. Na tunapozidi kumkalia kimya anazidi kutupanda kichwani.
Aya. Vipi, uko poa mzee?
Fresh.
Habari yako?
Safi tu.
Eti John.
Eh?
Hivi sasa hivi ni saa ngapi vile?
Saa 10:20.
Bah. Masaa yanakimbia. Eti eh?
Siku inaisha hii.
Bah. Kweli.
Acha ujinga bwana.
Oya John.
Naam.
Kanichukulie basi vocha ya buku hapo mzee.
Wewe dogo. Wewe njoo mara moja. Sikia, nenda pale dukani kwa Mangi ukaniletee vocha ya buku. Changamka sasa usichelewe.
Eti John.
Eh?
Hivi Haruna yuko wapi?
Alienda ground kucheki mechi.
Hivi, sina wewe uende au?
Mimi sijisikii kwenda popote, nimechoka balaa.
Jesus! Jesus! Da. Jamani. Sasa John. Da. Huyu naye anazidi kuchelewa tu kwenda kwao. Sasa sijui tunafanyaje hapo ndugu yangu.
Wewe fanya umpeleke tu, maana yake humu ndani mimi sitoki. Unampotezea muda tu mtoto wa watu. Bro. Soda ngulo hapa. Ukijiona fundi sana kutongoza, hakikisha na ile guest unayo.
Sasa mbona jambo la kuzungumzika tu.
Nini? Hakuna cha kuzungumzika, wewe umezidi. Kila kukicha wanawake wapya humu ndani.
Be, mbona sielewi?
Tulia.
Mniache.
Nini sasa mwanangu umefanya hiki?
Ah, wewe umalaya tu, kwenda huko.
Wewe mwanangu, unajua mkeka wangu mwanangu umeuchana.
Mkeka gani? Aende. Toka hapa na wewe.
Oa, unajua nimepata kazi mwanangu kumleta huyu paka hapa.
Kuna. Inatosha mwanangu. Kwa kuvumilia sana inatosha. Nenda huko.
Ah, umeshaniharibia CV zangu zote.
Gadisa we, Gadisa, utakuja kudhalilika. Gadisa we, Gadisa, Gadisa we, Gadisa, Gadisa we, Gadisa, hebu badilika.
Vipi dogo?
Safi.
Kwema? Ah, ulikuwa hapa kwa machalio hapa eh?
Nilikuwa.
Aisee, sasa mbona maskani hapa wewe kupika mwana?
Kwa hiyo kaka ndo hivyo. Mimi sasa hivi sina pa kuishi. Nilikuwa naomba niishi hapa kwako paka pale nitakapokuwa nimejipata, ili nikipata pesa niweze kupanga chumba changu.
Haina shida. Wewe utakaa hapa tani yako, usiwe na hofu. Jitafute taratibu taratibu mpaka pale utakapojipata na kwenda kuwa na mji wako wewe mwenyewe.
Sawa, asante sana kaka.
Ah, nishakusoma mzee. Sasa kama kimenuka unafikiri mimi nikae hapa jijini na ngoja nini? Kwa hiyo tukutane tu stendi ya shamba, safari yetu itaanzia hapo au vipi? Oya dogo. Mimi natoka kidogo, nimepata dharura. Nafikiri kurudi hapa mpaka wiki ijayo.
Mbona safari ya ghafla bro?
Ni dharura, kuna msala na ukimbia, lakini hali hewa ikitulia tu nageuka.
Kwa hiyo bro, hapa nabaki peke yangu.
Ndio maana yake.
Safi tu, uko poa?
Ah, siko poa kabisa.
Kwa nini?
Naumwa sana mpenzi, ninauma kali sana. Alafu sijala na nimemeza dawa. Naomba basi uje unipikie baby.
Nikupikie wapi Gadisa? Maana hilo geto lenu ninavyoliona halina jiko wala sufuria.
Ah, sikia. Acha kukalili maisha wewe. Kule kwa Azibu nishatoka kitambo sana. Mimi sasa hivi nina geto langu, afu naishi mwenyewe. Wewe njoo nipikie.
Ndo nije unipe 1200 ya nauli na sabuni. Ila Gadisa wewe.
Ah, njoo bana baby. Mimi tayari nishajirekebisha. Zile tabia za kipuuzi puuzi sina kabisa.
Haya, nipe location afu nimalizie kazi zangu hapa ndo nije.
Sikia, wewe ukishapanda bodaboda mwambie akulete mpaka Bulangwa. Bulangwa atakupitisha sehemu moja inaitwa Kilimahewa. Ukifika hapo Kilimahewa, ulizia kwa Mama Flora.
Unajiamini sijui we kizazi gani? Gadisa, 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 kweli nimeamini wa moto, wa moto we, wa moto, wa moto we, wa moto, wa moto we, ufai wa moto, Mwamba, Jabali, Kontawa, Mwamba, Bubu, Kila, we ufai wa moto, Mwamba, Jabali, Kontawa, Mwamba, Bubu, ufai wa moto we, wa moto we, Kontawa, Eyo Gadisa, Killer, Bad boy.
Sirudio.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Ah. Sasa baby, subiri basi kidogo nikakojoe mara moja nakuja.
Asante. Halo. Afande. Ehe, niambie unaumwa nini mwaya?
Ah. Naumwa ugonjwa wa kukumisi tu. Hakuna chochote ninachoumwa. Sina homa, sina malaria, sina UTI. Ni kukumisi tu kipenzi changu.
Kwa hiyo huumwi homa yoyote na hutumii dawa kali, si ndio?
Yaani si jambo kabisa.
Yaani kwa lugha nyepesi mpaka mimi kufika hapa Ulikuwa unanirubuni, si ndio?
Sijaona njia nyingine ya kukushawishi ili uje hapa kipenzi. Manake nakumbuka mara ya mwisho tuliachana wewe ukiwa na hasira sana na mimi.
Vipi kuhusu kukupikia? Na hilo utakuwa umenidanganya, sio?
Kuhusu kupika sijakudanganya kwa lolote. Jiko hili hapo. Wewe nipikie chochote utakachotaka kunipikia.
Hivi, hili naweza nilipia kilo ngapi?
Eh?
Halo. Polisi. Nimeshamaliza huko. Sawa.
Vipi? Unajisikiaje?
Salama tu. Kichwa kina maumivu kwa mbali.
Vipi lakini nikisema tutoke hapa utaweza kutembea?
Nitaweza tu. Hata kutembea kilomita 100 naweza. Samahani lakini. Kwani wewe nani?
Swali zuri sana. Kwa jina naitwa Ndondo Malunga, natokea kituo cha polisi cha Kati. Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Unatuhumiwa kwa kosa la ujambazi na wizi wa kupora kwa kutumia silaha. Una haki ya kukaa kimya, maana chochote utakachokiongea hapa kinaweza ikatumika dhidi yako mahakamani. Nyanyuka twende.
Eh?
Nyanyuka. Nini?
Hapana, mimi siwezi kutembea lakini.
Zile kilomita 100 ulizosema unaweza kutembea zimeenda wapi sasa hivi?
Kwani mimi hapa kosa langu nini jamani?
Wewe, sawa. Kosa lako kubwa wewe ni kuiba vitu vya ndani. Unavitumia kama unajua gharama zake. Jambazi mkubwa wewe.
Hapa sio kwangu, ni kwa mkaka tu mmoja mimi ameenda safari.
Wewe usidanganye.
Hapana.
Tumeshuhudia picha zako ndani hapo unasema sio kwako.
Mimi huyu. Hiyo tayari. Wauni, wapi ndugu zangu?